Hizo ndizo sheria. Ni lazima tuheshimu sheria, lakini lazima tuheshimu pia mamlaka, na hayo ndiyo maadili yaliyowekwa. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa madhehebu yote yaliyoko ndani ya nchi yetu, tukisikiliza vizuri mafundisho mnayoyatoa, mafundisho yote yanakonverge kwenye mtu mmoja ambaye ni Mungu. Kwa hiyo mtusaidie sana. Hili la kamari, mzee Adam Je, tumelisikia na waziri mkuu amelisikia, kwa sababu nchi zingine haya mambo ya kamari wala hayatangazwi, lakini siku hizi watu wameshajenga spirit, hasa watoto, kwamba ukicheza hiki utapata tu, na ile inajenga element ya uvivu na element ya kutokufanya kazi, hata kama serikali inakusanya mapato, kwa sababu muda wote hiyo ndio imeonekana ndiyo njia. Na kamari ni kweli kwenye vitabu vitakatifu, si Qur'an wala Biblia, kamari ni mbaya. Hata Yesu alipowakuta watu wake wakicheza kamari kanisani, akayachukua mameza akayapindua, akasema msifanye nyumba ya Mungu, ya baba yangu mahali pa michezo hii na kufanya biashara. Lakini siwezi ukajua, unaweza ukakuta hata wachungaji wengine wameshainuka na tatu mzuka. Inawezekana wapo au mashehe ameshapata tatu mzuka. Lakini ni kweli mnatufundisha, na ndio maana mimi nasema vikao hivi kwangu mimi na viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali nitakuwa nakifanya ikiwezekana kila mwaka, ili tuwe tunakutana, kwa sababu kwangu mimi ninaona kuna utajiri mkubwa wa maarifa kutoka kwenu. Leo nimekuja na mawaziri wachache, siku nyingine nitawaita mawaziri wote na makatibu wakuu wote. Ninyi zungumzeni, sisi tuyabebe. Na hii ndiyo maana ya uongozi wa pamoja. Nchi hii ni yetu sisi wote. Ikituharibikia tumeharibikiwa wote, tukifanikiwa tumefanikiwa wote. Ndugu zangu viongozi wa dini, najua muda umeenda, sitaki nizungumze mengi, lakini nataka kuwathibitishia niko pamoja na ninyi, na haya yote mlioyazungumza hapa yako watu mlizungumza 42. Ameanza askofu mkuu wa Anglikana, amekuja Askofu Cheyo, amekuja Shehe Musa, amekuja Kambwili mkurugenzi, amekuja mchungaji Limo, akaja Mheshimiwa Gwajima, akaja Askofu Ngonyani, akaja Adam J, akaja Askofu Nyaisonga, akaja Shehe Hasa Kizenga, akaja Ali Yusuf mwenyekiti, akaja Askofu Zakaria, akaja Mwasha Nasoro, akaja Pili Abdara,